Bwana, ndio inakuwaje, wananiita Director Panka, #thamani sana, na leo tunafanya screen review ya project yetu ambayo tumefanya na Marks Classic, inaenda kwa jina Utaenjoy. Ni ngoma kali, ngoma bomba kabisa, kijana amejitahidi, na imani mtaenjoy kama jina la ngoma lilivyo.
Anaitwa dada yangu Zena, anafanya makeup.
Mbwa yeye.
Hii project kusema kweli tumefanya Kinango, ambayo ilikuwa si tarajio letu. Target yetu ilikuwa tunataka kuifanyia Ukunda, tukafanya location scouting, ila kwa sababu zisizoepukika ikabidi tu tufanye Kinango. Kachukuliwa kama director, tukaenda kwenye location. Tunafika kwenye location, ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu ile script yenye nilikuwa nimeiandika ilikuwa haifanyi kabisa, haiwork na ile location. Sasa ikabidi nitengeneze content nyingine tofauti ambayo itaendana na mazingira, na project yenyewe ndio kama hiyo hapo.
Ellie on the beats.
Huna budi kujidai, tabia na menendo yako sio mbaya, ukinipa chance nitafurahi.
Hii project kiukweli tulishoot siku mbili, target yetu ilikuwa tushoot siku moja tu peke yake, lakini haikuenda kama tunavyotarajia. Maana kama nilivyosema location tulibadilisha, sasa ikabidi vitu vingi sana vibadilike. Vilivyobadilika, hata time ya kuwa to shoot pia ikabadilika. Target ilikuwa to shoot kuanzia saa 2 asubuhi, lakini tulianza shoot saa kama saa 9 hivi ndio tunaanza shoot. Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, na equipment zetu ndio hizo, hatuna lights za kutosha, ikabidi tu postpone mpaka siku ya pili. Unyama ukawa mwingi sana, vibe likakuwa limejaa, kila mmoja akawa anafurahi. Unajua mimi nikikuwa location najaribu kutengeneza mazingira ya timu yangu ikuwe imeingiliana, yani wakuwe kama wanajuana tokea mwanzo, wanafanya kazi pamoja, wanapenda sana teamwork.
Eyes mwanzo masikio ama ni macho? Eyes ni masikio ama ni macho?
Eyebrows ndio zina determine kwamba makeup artist ni professional ama ni kina Coast Kid na kina Panka.
Afadhali ningekuwa na director mwingine lakini Panka.
Chupa kali hilo chupa.
Kuna changamoto nyingi ambazo tumepitia kwenye hii project, ikiwemo video vixen hakuwa mzoefu vile, ilikuwa ni project yake ya kwanza kabisa kufanya. Sasa ilibidi aelekezwe sana, kila kitu ilikuwa tunamuelekeza ili mradi atengeneze kitu ambacho kitakuwa presentable, na nashukuru alicheza part yake, alijitahidi kusema kweli, alifanya kitu kizuri, nilipenda, though haya lilikuwa linamsumbua, lakini nilipenda.
Unazunguka, unaona, na wewe ukizunguka na wewe unazunguka, unakuwa flexible.
Sasa mwenyewe amekaza na kupiga miti picha baada ya kupiga watu.
Kitu ambacho hujakijua kwenye hii project, unaona huyu mama ambaye anacheza hapo ndio alitukaribisha, alituinvite kwenye hii location. Hapa ndio kwake nyumbani kabisa, ni chifu wetu huko Kinango, na akatubless pia kiongozi MCA wetu wa Kinango Bwana Richard Itambo, pia tulikuwa naye kwenye location. Vibe ilikuwa kubwa sana, vibe ilikuwa kubwa, unaona venye anacheza.
Haya.
Masu sitaki hiyo umeitumia sana, mna rotate.
Haya.
Yaani utasahau kama wewe ni kiongozi, ukitoka hapo unakumbuka nini MCA bana. Nilipenda sana, congratulations kiongozi, alitusupport sana, ana msaada mkubwa sana kwenye project. Kama ujue hiyo ni exclusive ambayo nakupa. Asante mama chief, pia nilipenda, kumbe wewe unajua kucheza. Napenda sana hiyo. Na baada ya hapo tukakaribishwa, tukapiga msosi wa nguvu hapa, makuku manyamanyama. Huyu si kuku ni bata. Sasa hiyo siku ndo nilipata kujua ile nyimbo nyama ya bata itamu, nyama ya bata. Bata kumbe ni mtamu kweli. Hapa tulipiga bata vizuri sana, tulikula bata. Yaani kama nikukula bata ni hiyo siku tulikula bata, tena bata la kienyeji.
Baada hapo ndio tukamaliza siku yetu kwa scenes za interior scenes. Interior scenes sijazitumia sana kwenye final project. Kwa sababu gani? Kama unavyoona ni taa moja pekee yake yenye tulitumia, na ilikuwa ni hard light. Hard light huwa inaweka ni shadow zake ziko, ina shadow ambazo ziko clear sana. Sasa scene nyingi ziliharibika kulingana na hizo shadows. Hatukuwa na lights za kutosha, ni moja tukibalance huku huku kuna piga mashadow, tukibalance huku kuna piga mashadow, na kwa content yangu tunatumia hizo shadows. Kwa hivyo ikabidi tutumie tu scene kidogo, lakini nashukuru zile scenes zenye tumezitumia ni scenes zenye ni vipande, yale mapande yenye tumeyatumia ni mapande yenye mauzo sana. Nilipenda sana hiki kipande ambacho wanacheza PS hapa, ni kipande ambacho kina ubunifu mzuri sana. Yani hii project, tuseme project yote ina ubunifu mkubwa sana. Nimejitahidi kwenye ubunifu kwa sababu unaona kwenye hii PS venye wanacheza ma PS, nilipenda sana, nilipenda hivyo. Siri moja ambayo hujajua, hii PS si PS yenye ilikuwa wanacheza ukweli, ni PS ambayo tulifanya kuekelea tu kwenye editing na ubunifu mwingi. Na siku ikaishia hivyo, tukamaliza salama, tukaaga na day 2 ikafuatia.
Unaona baya, si unaona mlango baya. Alafu bado unamsukuma hivi. Unaona
Sasa siku ya pili, kitu ambacho ni exclusive pia kwa siku ya pili, kitu ambacho hujakijua, hii content, hii pikipiki, watu walikuwa wenyewe kulingana na idea ya msanii ilikuwa anataka yeye ndio akuwa na drive hiyo pikipiki, alafu vixen wetu akuwa yuko nyuma, hizo matouches nini. Lakini mimi nikasema mbona hii inakuwa kawaida, mbona watu wengi wamefanya hii, kwa sababu mimi sipendi kufanya kitu ambacho nimekiona, sipendi kukopi, ambao ma directors wengi tuna fail kwa sababu yani hatuna ubunifu, tunapenda kuona, yani tunataka kuona director fulani amefanya na wewe una improvise hicho kitu, yani tuna copy paste. Mimi huwa sipendi ku copy paste. Naona ni kama utafuatilia huenda ikawa ni project chache sana, ama pengine yani nisijaona kabisa. Hii naona kutoka kwangu Vixen ndio anaendesha pikipiki na artist performer wetu yuko nyuma ndio anapiga hizo nini ma details. Ni kitu ambacho nilikipenda na nilijaribu kwa peke yangu kabisa, nilijaribu kwa unique, nilitengeneza uniqueness kwa hii scene hii day 2 scene ambayo nilipenda zaidi ama ambayo ni scene ambayo ilinipa changamoto ni scene, unajua hatukuwa
haya, music kwako.
Mimi jua linakuja likitokea.
na Ronin na mimi nilikuwa nataka nipate shot yenye movement.
Nataka performance. Nataka performance.
Sasa kuna shot hapa ni kuriski tu maisha ili upate kitu kizuri. Nimekaa kwenye pikipiki, nimeangalia nyuma, sijashikilia popote, na pikipiki inaenda ikitrack pikipiki yenye iko nyuma. Hii ni incident ambayo nilikuwa na risk sana maisha, lakini mimi huwa napenda kutengeneza kitu kizuri ama wanapenda kukua utofauti na watu wengi, yani sipendi kukopi, alafu napenda kuimprovise sana ili nipate kitu ambacho kina kwa professional, kwa sababu hii shot ni shot ya tatu kwenye project. Ikianza tunakuta kuna shot na move hivi. Hii hatuku achieve na Ronin wala hatuku achieve na crane wala drone. Tumeachieve, tunayo pikipiki hapo inaenda, tuna trace. Hiyo ndio tuliachieve.
Hakuna shot ngumu kama hii yenye naenda kuiachieve. Hii shot ni ngumu, ina changamoto sana. Mnaona vile tuna riski maisha bana. Tuna riski maisha tupate kitu kizuri. Maana sijashikilia popote, nimeshikilia kamera. Nikianguka naanguka vipi maji.
Kama kawa, yani kama kawaida ndio hivyo, yani unavyoona tunaendelea.
Wewe kwani ndio anaondoka?
Ni ilikuwa ni tuifanikishe jana, lakini kwa sababu ya muda Ilikuta yani muda ni kidogo, mambo ni mengi.
Alafu
Au sio?
Sasa tukaona afadhali tuimalizie leo. Sasa hii ndio tunaelekea hapo.
Ah, mmeniweza bana. Nataka kuniangusha, kuna hizo story. Ah, kama nipo niendeshe nini? Kama unashinda na maybe. Ndio Hakuna kuimba, nataka story tu.
Kwa hivyo hapo hakuna kuimba.
Baadaye tutaimba, lakini ya kuimba nitakuwa na word track hivi. Lakini hii nakuja tu. Niendeshe, yani kama umeenjoy, ukiweza pia unaweza kanyosha hiyo mikono hivi.
Ukinipa chance nitafurahi, kwako mimi niweke lembo, tuanze ukurasa, tukapange mikakati ya kufunga ndoa mimi nawe.
Ni kazi ambayo nimejitahidi, nimeumiza kichwa kwa muda mfupi sana, kwa sababu sio kuwa ni content ambayo nilikuwa nataka kushoot. Ilikuwa ni content kubwa yenye nilikuwa nataka kufanya, lakini kulingana na mazingira ikabidi tubadilike tu. Ndio maana najiita director moja, kwa sababu mimi ni director ambaye nina ubunifu wa kutosha, ni mtu ambaye yani nikishindwa na plan A, plan B mara hiyo hiyo ina work. Project tuliua. Tukaingia kwa scene ya mwisho hapa ambayo hii ndio ilinipa changamoto zaidi kabisa, kwa sababu watu walikuwa wamechoka sana, watu walikuwa wamechoka na haikuwa tarajio. Wenyewe ilikuwa wanaamini tukimaliza hii itakuwa tumeua kabisa, itakuwa ni wrap, lakini nikakuta materials ni kama bado hazijajitosheleza. Nikamwambia hizi materials mimi naona kama bado ni kidogo, at least tutengeneze scene moja ambayo tutatumia hizi materials tuziongeze, maana kuna zile shots za pale ndani nazishuku kulingana na light, huenda nisizitumie sana. Kwa hivyo nisipozitumia sana itabidi tutarudia rudia shots na itakuwa sio kitu kizuri kwa director mkubwa kama mimi. Ikabidi tuingie tena location tu shoot tena scene ya mwisho. Vixen wetu alitusumbua kwa sababu sio makubaliano yetu ilikuwa kulingana na muda alikuwa ufikia hapo, lakini all in all akanisikiza, akanipa heshima yangu na tukaingia location tena tukaua kabisa kwenye hii. Na haya machuma niliyapenda venye niliyatumia na ubunifu mkubwa sana. Location ambayo iliweza kabisa, amazing sana, mpaka watu wakaniuliza, "Hey, baba hii umeitoa wapi? Hii ni kali sana." Nilipenda. All in all tukamaliza project yetu salama na siku ikawa imeisha. Niseme tu shukran kwa wale wote wenye wameshiriki kwenye kazi hii, mulijitolea, mulipambana sana. Yani ilikuwa ni kazi ambayo yani mulifanya na moyo bana, mlifanya na moyo na kazi imefanikishwa vizuri, imeenda vizuri. Ni project ambayo mimi mwenyewe niliipenda. Hata wewe mtazamaji pia ukitazama utakuta hii project ina ubunifu, though tulitumia equipment hafifu sana, lakini kiukweli zile materials ukiziona unaweza sema tulitumia kama Blackmagic, kama Lumix GH5, lakini ni kamera tu tulitumia 600D. 600D ni kamera ndogo sana kwa watu ambao wanajua kamera. Kama wewe mtu ambaye umetumia kamera sana, 600D sio kamera kubwa vile, lakini tumetengeneza materials kali sana. All in all, nimeshukuru timu yangu, nimeshukuru kiongozi, nimeshukuru mama chief na yani wote wenye wameshiriki kwenye hii kazi nime appreciate sana. Tumepambana, tumetengeneza kazi nzuri. Kwa hivyo kitu kikubwa chenye tufanye, tuendelee kusupport kwenye YouTube account ya kijana Max Classic. Kwenye YouTube account yake inaenda kwa jina Max Classic. Tuingie hapo, to view, to comment, to like na tusikose kushare kazi hii kwa makundi ama watu tofauti tofauti, ili waweze kushare kwa watu wengine. Sisi ni wahanga wa kawaida ambao tumeinvest akili zetu kwenye vipaji. Tunataka vipaji vituendeleze na sisi tuwe na maisha mazuri. Sio kwa hatuwezi, tunaweza, lakini sasa tunaishi na tofauti. Tofauti zetu ndio zinatufanya tuna fail mkoa wetu wa Pwani, lakini sisi tuna vipaji kweli.
Director Panka #thamani sana, na leo niko location na mwanangu Max Classic. Second project ya kwanza ilikuwa ni wewe. Ni wewe na Coast K254, na leo tuko na Enjoy. Na imani tuta enjoy kama nyimbo yenyewe venye tuna enjoy. Thamani sana.
Huyo mambo vipi? Kwa majina naitwa Muli ama ukipenda niite Muli Entertainment CEO. Na leo tena bado tuko location tena kwa kijana wangu Max Classic.
Tunarudi tena na tutakuja. Kitu moja tu nataka niwaambie, YouTube tafuta Max Classic, just subscribe, share and like.
Nasemaje? Na kama hii video si kali, mtuite mbwa.
Nasemaje?
Project ya pili tunaua.